Miongoni mwa vitu ambavyo wakoloni walipokuja Afrika walivitumia kututawala ni pamoja na elimu. Walifundisha watoto wa machifu wa Kiafrika wapate elimu ambazo zitawasaidia kuwa viongozi ambao watawatawala wa Afrika wenzao ili kuleta manufaa kwa mkoloni. Msingi ule wa elimu kutoka enzi ya mkoloni kabla ya uhuru umeendelea kutumika ule ule, umeboreshwa tu kulingana na vizazi vinavyozidi kuongezeka na fahamu za watu zinavyozidi kubadilika. Mfumo ule ule umezidi tu kuboreshwa tu kulingana na aina ya watu ambao wanakuwa wanaishi katika zama ambazo zinakuwa zimebadilika. Haujabadilika ule mfumo. Sawasawa na elimu ambazo walikuwa wakiwafundisha watoto machifu zamani zile ili kuwatumia watoto wa machifu kuwatawala wa Afrika wenzao kwa manufaa ya wakoloni. Ndio inatumika hata sasa kuwafundisha Waafrika wengi elimu fulani ambazo zitatumika kwa manufaa ya wazungu. Ndio maana nimekuja nikuambie kwamba elimu ambazo au elimu ambayo Waafrika wengi na Watanzania tunapewa, tunamaliza muda shuleni kuzichukua, ni elimu ambazo ziko maalum kwa ajili ya manufaa ya wakoloni, ya watu weupe, ya wazungu, pasipo sisi wenyewe kujua. Kama zilivyokuwa zama zile za ujinga za ukoloni, machifu walikuwa wakipeleka watoto wao kuwafundisha. Miongoni mwa mtoto wa chifu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye alikula shule kama mtoto wa chifu. Sasa Nyerere alitumia mwanya ule wa elimu aliyoipata kuleta ukombozi wa Tanzania na kuhamasisha ukombozi wa jumla wa bara la Afrika. Mzee Nyerere alikwenda kusoma Uingereza, akatumia huo mwanya wa elimu kule kule Uingereza, akajua historia, akajua ishu za uchumi, akagundua kwamba sisi hatukupaswa kutawaliwa. Akatumia mwanya wa elimu kuikomboa Tanzania pasipo kumwaga damu. Ilikuwa ni silaha ya mzungu kuitawala Afrika. Ndivyo ilivyo hata sasa, ni silaha ya mzungu ambayo aliwekeza au alileta tangu zamani ili sisi tuzidi kutawaliwa na kuleta manufaa kwao kwa hichi ambacho tunaita elimu. Kiujumla sio elimu kuanzia ngazi ya sekondari mpaka chuo ambacho inaitwa chuo kikuu. Sio elimu ambayo ina lengo la kumnufaisha Mtanzania au kumnufaisha Mwafrika. Lengo lake kubwa ni kuwanufaisha wazungu. Hiki ambacho Afrika na Tanzania tunaita elimu ni tunasoma watu wenye elimu waliokuwa na elimu walifanya nini wakaandika katika vitabu. Sisi tunasoma kama elimu au matirio yale na maarifa tunavyoyapata tunaita elimu. Kiujumla sio elimu. Aliyekuwa na elimu au mwenye elimu ni yule ambaye ameandika yale vitabuni. Sisi tunaingia chuoni na kusoma na kukesha na kutafuta material, tunasoma tunaita elimu, lakini sio elimu. Mwenye elimu ni yule aliyeandika. Sisi tupo kupoteza muda na kudhoofisha fahamu zetu, tusijue yatupasayo kutenda kama Watanzania au kama Waafrika kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu. Ndio maana wasomi hawa wameishia kuwa wachekeshaji. Kuna wahandisi wako kwenye tasnia ya uchekeshaji. Tuko sisi wengine wasomi hapa tumeishia kuingia kwenye ufundi. Elimu tuliyokuwa tumeisoma haijazaa matokeo au haileti ushirikiano kuleta matokeo sawasawa na elimu ambayo tumekuwa tumeisoma. Kwa nini? Kwa sababu pale tulikuwa tunapoteza muda, tulikuwa tunaita elimu lakini sio elimu. Mwisho wa siku tunakuwa tumedidimiza kwenye fahamu zetu zimedidimizwa, hatujui kama tunatekwa, hatujui kama tumetekwa, hatujui kama tunazidi kunyonywa, hatujui kama tuko chini ya utumwa, yani kama bado tuko ni watumwa. Mali zetu Afrika zinazidi kuchukuliwa na hawa wakoloni wazungu. Madini yetu yanachimbwa, Wanyama wetu wanachukuliwa, bahari zetu zinachukuliwa kupitia mlango wanaita uwekezaji na utalii. Sisi wenyewe hatujui kwamba hawa wawekezaji wako na lengo la kutukandamiza au kuzidi kutunyonya. Unyonyaji ule ule ambao ulikuwa enzi za mkoloni ndipo unaendelea hata sasa, lakini kwa mbinu fulani ya kiintelijensia sana. Hawa wasomi wameishia kuwa wachekeshaji, hawana akili za kuweza kujua kwamba madini yetu yanachukuliwa kwa thamani dhaifu sana, bahari zetu zinachukuliwa kwa namna dhaifu sana, wanyama wetu wanachukuliwa kwa namna dhaifu sana. Kinachoitwa utalii, kinachoitwa uwekezaji Tanzania na Afrika ni unyonyaji wa hali ya juu mno. Thamani ya rasilimali tulizonazo, madini, bahari, vivutio vya watalii mbalimbali, mbuga za wanyama, misitu ya asili, thamani ya vitu hivyo, jinsi vinavyochukuliwa au kutumiwa na wazungu kwa kigezo cha uwekezaji, thamani yake hailingani na uthamani wa vitu vilivyo, jinsi wanavichukua kwa gharama nafuu mno. Manufaa wanayopata wazungu, matokeo au vinavyozalishwa kwa madini yanayochimbwa Tanzania, vinavyozalishwa vinakuja kuuzwa kwetu wenyewe kwa thamani kubwa sana kuliko thamani walioitoa kuyachukua madini yetu. Maisha tunayoishi sisi ni maisha magumu sana. Kama wasomi wanaishia kuwa wachekeshaji, wasomi wanaishia kuwa machinga, wahandisi au ni mainjinia wanaishia kwenda kuwa wachekeshaji, wanaishia kuwa kufanya comedy. Wanafanya hivyo kama njia ya kupata kipato ili waweze kula, ili hali wanakanyaga juu ya ardhi yenye madini, wanaishi kwenye nchi yenye vitu vya thamani, yenye rasilimali za thamani sana. Kwa mfano mlango bahari, mbuga za wanyama, madini haya ambayo tunazungumza ni vitu vya thamani sana. Ingekuwa kama usomi una maana, kwenda chuo kikuu kuna maana, kupita sekondari kuna maana, kwenda advanced sekondari kuna maana, basi wingi wa wasomi tulionao katika nchi kwa sasa ingekuwa ni chachu kubwa ya kuweza kudai uhuru wetu au kuonyesha thamani ya rasilimali tulizonazo. Inawezaje, ilitakiwa iletaje manufaa kwetu sisi wenyewe wa Tanzania wenye mali hizo. Ikiwa nchi za wenzetu wanajenga majengo, wanafanya maendeleo makubwa kwa madini yanayochimbwa Tanzania na Afrika, sisi wenyewe tunayatoa madini hayo, maisha yetu ni hohehahe sana. Tumepewa jina la developing countries. Wao wanaokuja kuchukua rasilimali kwetu wamejipa majina ya developed countries, kwamba ni nchi ambazo zimeendelea, ila sisi ni nchi ambazo zinaendelea, bado tuko kwenye process ya maendeleo, ili hali wao wamejiita developed countries kwa kupitia rasilimali wanazozichukua Afrika. Ndio maana ninasema elimu ambayo tuko nayo Tanzania na Afrika ni silaha ya kivita ya kiintelijensia ya ndani sana ya wazungu ambayo wanaitumia kwetu, wametuwekea sisi kiasi kwamba tunajua kwamba kupata elimu ni haki ya mtoto. Elimu ni haki ya mtoto, lakini kumbe elimu ni unyonyaji wa akili na uelewa na ufahamu halisi wa Mwafrika, sio haki. Ingekuwa haki, tungeona hao wasomi wanapotoka chuoni, wanavyomaliza chuo, tungeweza kuona chachu ya maendeleo na ya kudai au kuonyesha thamani ya rasilimali tulizonazo zingeletaje manufaa kwetu. Kama rasilimali hizi zingetumika vizuri kwa haki, Zisingechukuliwa kwa namna udhaifu ya hawa wanaojiita wawekezaji wazungu, basi zingeweza kuleta matokeo chanya sana kwa Watanzania. Kila Mtanzania kwa idadi tuliyopo angekuwa anaishi kwenye nyumba yake iliyojengwa na serikali, angekuwa anapata chakula. Kama sio chakula, kuna posho ambayo angekuwa analipwa na serikali kila mwisho wa mwezi, ambayo ingekuwa inampa uhakika wa kula. Yaani zile physical needs za mwanadamu, basic needs za mwanadamu wa kawaida, zile zilitakiwa zinatolewa na serikali, zilitakiwa zingekuwa zinatolewa na serikali. Kwa nini? Kwa sababu ya mapato ya taifa. Kama serikali alivyo msimamizi na mwangalizi wa rasilimali au kiongozi wa kuangalia mgawanyo mzuri wa rasilimali za Tanzania au za nchi, angeweza kuzigawa au kuzisimamia kwa akili nzuri, matokeo ya rasilimali hizo yangegawanywa kwa Watanzania wote vizuri kabisa kulingana na uhitaji wa kila mtu. Tusingeishi kujitafuta kwa mbinde kama tunavyoishi. Tunaishi maisha magumu sana, maisha magumu sana. Niliwahi kwenda Chunya mwaka fulani, kuna mgodi pale huko kwenye kile kijiji inaitwa Saza. Pale zinafyatuliwa dhahabu na mashine za kisasa. Usiku na mchana mashine zinaunguruma, wanachimba dhahabu pale. Na kuna uwanja wa ndege wa helikopta huko pale pale mgodini. Achana na hao wachimbaji wadogo wadogo huko pembeni. Kuna mzungu yuko anafukua pale dhahabu pale usiku na mchana. Baruti zinalia, miamba inapasuliwa chini ya ardhi, zinafyatuliwa dhahabu. Alafu kuna kakiwanja ka ndege pale, ka helikopta. Kale kakiwanja kwa ajili ya nini? Na maana zikifyatuliwa dhahabu zinatoka kwa njia fulani tu nyepesi tu, wanaenda nazo huko. Pato wanaokuja kuwaonyesha kwamba tumepata kiasi fulani inakuwa ni uongo tu. Sasa kungekuwepo na wasomi wa maana au elimu ambayo tungekuwa tumepewa ingekuwa ina maana, tungeweza kujua jinsi ya kunufaika na miradi ya namna hii. Sasa huu ni mgodi mmoja tu ambao nilikuwa nimewahi kutembelea. Iko migodi mingi tu mbalimbali. Arusha huko na zinachimbwa Tanzanite huko, madini ambayo yanapatikana Tanzania tu. Elimu ya Afrika ya Tanzania ni silaha ya kivita ya kiintelijensia ya wazungu ili kuzidi kututawala na kutunyonya. Nitakuja kuzungumzia ishu ya siasa na ishu ya dini, jinsi zinavyotumika kama silaha za kiintelijensia za wazungu kuzidi kutunyonya wa Afrika na kuzidi kuwa watumwa katika nchi yetu na bara letu wenyewe. Napongeza sana jitihada za Rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Ile spirit alionayo Ibrahim Traore ilitakiwa iwe nao kwa viongozi wote wa Afrika. Tuwe na umoja wa Waafrika kwa pamoja kuhakikisha kwamba ili bara letu linakuwa huru. Sisi hatupo huru. Yaani ukiona unaishi mwenyewe, hakuna anayekushika shati, eti niko huru, lakini unaishi maisha magumu kwenye nchi yenye rasilimali nyingi, kwenye bara lenye rasilimali nyingi, bara ambalo linalisha dunia nzima, ungejua kwamba hatupo huru. Hii ni mada yetu leo mezani pa Afrika Huru. Kipindi kijacho nitakuja na mada ya ishu ya siasa, jinsi gani inatumika kama silaha ya kivita ya kiintelijensia ya wazungu. Kwa kukudokeza tu, watu wanatekwa sasa, wanatekwa. Wanasiasa tunakuwa nalalamika tu kwamba watu wanateka, wanateka. Viongozi ni kama hawaangalii huo utekaji. Mtu akionekana ni wa chama pinzani, analeta chachu fulani, analeta hoja fulani za maana, anaponda utendaji mbaya wa chama tawala, basi Ajiandae kuingia kwenye shida na mateso, lakini tunaita siasa. Kutesana kwa sisi kwa sisi, Watanzania kwa Watanzania, kumizana sisi Watanzania kwa Watanzania, kuuana sisi wa Afrika kwa Afrika, ndio manufaa ya mzungu yanapopitia. Nitakuja kuchimbua kwa undani mada hiyo. Hivi vitu vitatu, dini, elimu na siasa, ni silaha za kivita za kiintelijensia za wazungu ili kuzidi kututawala sisi wenyewe Afrika tusifunguke. Wenye akili waliotimamu fahamuni, hawa wanapotezwa kwa shinikizo la wazungu ili wasiwafungue masikio na macho ya mioyo yenu, ili wazidi kunyonya bara lenu.